Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelee na taarifa zetu awamu hii. Naam. Hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba mwenyekiti wa IEBC ambaye anaondoka Wafula Chebukati atakuwa chini ya ulinzi mkali baada ya kustaafu. Aidha, kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, amesema kwamba viongozi ama makamishna wa IEBC wanafaa kuweza kulindwa. Hii ni baada ya makamishna hao kuweza kushurutishwa na kuweza kulazimishwa kufanya mambo mengine ambayo walikataa. Aidha, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kuwashurutisha na kuwaumiza wale wenyekiti ama mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na wenzake ambao walikuwa wanafanya kazi katika tume ya IEBC. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba serikali itahakikisha kwamba inatoa ulinzi wa kutosha kwa wale ambao wanastaafu ama kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ambaye anastaafu kwa sasa. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kutoa taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa wamepanga njama ya kumuua Wafula Chebukati wakati wa kutangaza matokeo ya urais mnamo mwaka 2022 ikiwa ni Agosti 9. Naam, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba ni sharti mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati awe chini ya ulinzi mkali baada ya kustaafu. Na mwacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA TV 254.